Gusa maisha yao, mfalme wa ajabu, gusa mfalme wa amani, gusa Bwana, gusa Bwana, usitupungukie Mungu wetu. Tukuitapo unaitika Bwana, tukuitapo unaitika Bwana. Mkono wako si mfupi hata usiweze kuokoa. Jicho lako Bwana linaona kila mahali. Tazama kila alipo mama, tazama kila alipo mama. Yesu onekana, Yesu onekana, makuu yako yakatendeke mahali hapa Bwana, uwezo wako ukatendeke katika madhabahu hii Bwana, matendo makuu yakafanyike mahali hapa Bwana, miujiza yako ikatendeke mahali hapa Bwana. Tuseme hakika Mungu yupo mahali hapa, tuseme Mungu yupo mahali hapa Bwana. Onekana Mungu wa uzima, nasi tunakuita sababu tunaamini, tunajua, tumekuona ukifanya, tumekuona ukitenda, tumekuona ukifanya ishara mbalimbali katika madhabahu hii. Tumeona uwezo wako, tumeona ukuu wako, tumeona matendo yako, tumekuona Bwana. Gusa Mungu wa uzima, hujawahi kutuacha. Wewe sio Mungu kiziwi, wewe ni Mungu unayesikia, wewe ni Mungu unayejibu, sio Mungu bubu, ni Mungu unayejibu. Tazama mfalme wa ajabu, tazama kuona mama wengine wanatarajia kufunga ndoa zao Bwana, waguse, waguse mfalme wa amani, waguse Mungu wa uzima. Nimesimama mahali hapa kwa ajili ya wamama. Tazama wengine mfalme wa ajabu, vinywa vyao vya uzazi vinasumbua, waguse Mungu wa uzima, gusa vinywa vyao vya uzazi Mungu wa uzima. Rikabosikarabababosi, eremosikaraba, ramamamoseremorekanamolikanarakikasika, rekelemamoseremamosika, ila retekesekelebabosike. Kwako yote yanawezekana Bwana, hakuna jambo lisilowezekana kwako, yote yanawezekana Bwana. Ulisema tukuite na utaitika Bwana, ulisema tukuite Baba, tunakuita katika madhabahu hii Mungu, hujawahi kutuacha Bwana hata siku moja. Tukikuita na unaitika Bwana, itika kwa ajili ya wamama Bwana, itika kwa ajili ya wamama Mfalme. Erebosikaraba yamasakarebosiki. Tazama na mama yule anayesubiri kufunga ndoa. Baba, gusa sherehe yake, mfalme wa ajabu, usimwaibishe Bwana, mtendee makuu na yeye ni mama retekesekerebo igalamosika. Yesu, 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 gusa wamama wote, Mungu wa uzima, gusa wamama wote, mfalme wa ajabu, kila mama Baba, kutana naye Mungu wa uzima, kutana na haja za wamama, kutana na haja zao Mungu wa uzima, hata mabinti nao ni wamama, mfalme mwema, kutana na haja zao Bwana, kutana na mipango yao Bwana, nao wanakuhitaji.
Kuitwa na asikia kuitwa na sauti yako nikasafiwe kwa damu ya kualikwa kwako. Nimesogea, nimesogea, haleluya, mtini pako unisafi kwa damu ya kualikwa kwako. Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alfa, wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alfa, wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni nani? Wewe ni Mwambie Bwana, yeye ni Alfa na Omega. Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Baba, wastahili, wastahili sifa, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Baba, wastahili, wastahili sifa, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Baba, wastahili, wastahili sifa, twakuabudu Bwana, Bwana wastahili sifa. Baba, wastahili, wastahili sifa, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Baba, wastahili, wastahili sifa, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Hakika unastahili sifa Bwana, katika maisha yetu unastahili sifa. Tunasogea mbele zako kanisa, tukiomba toba na rehema. Baba turehemu, Baba tusamehe pale ambapo tumeenda kinyume na mapenzi yako. Tunaomba toba na rehema kutoka kwako ee Bwana. Baba ukatutakase na kutuosha kwa damu ya Kalvari. Baba tutakase kabisa, tutakase na wingu lako lenye upako wa kimbingu. Tunaamini kwamba utakuwa pamoja nasi Bwana, unatutetea, unatuvusha katika kila jambo. Unastahili sifa Bwana. Asante kwa upendo wako, asante kwa ajili ya kusanyiko la saa hii. Tuendelee kuona mkono wako, tuendelee kuona baraka zako ukiwa pamoja nasi. Neema yako Bwana yatutosha, neema yako Bwana yatutosha.
Neema yako ee Mfalme yatutosha katika safari ya kuelekea mbinguni. Tusaidie, tuongoze. Ninamwita Roho yako Mtakatifu akatuhudumia saa hii.
Wastahili
Roho yako Mtakatifu akaseme na maisha yetu. Roho yako Mtakatifu akaseme na kila mmoja aliyeko mahali hapa.
kuabudu
Pokea sifa na utukufu Bwana. Pokea sifa na utukufu Bwana.
Yesu mwana kamili,
Hakika ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye mamlaka. Jina lako liinuliwe, jina lako libarikiwe tangu sasa na hata milele.
nawe watawala milele yote.
Amen.
Haleluya.
Sasa tuna kila sababu ya kumwambia Bwana Yesu asante kwa somo hili jioni ya leo, tukiamini kwamba kila mmoja atavuka kwa nyakati zake na majira yake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu sasa tutaendelea kushirikiana na neno la ufunuo ambao Mungu amekuwa akinipa mafunuo ya neno. Neno linasema kwamba safari yako utafika salama. Safari yako utafika salama. Tunaposema safari, katika safari watu wanajipanga kwa ajili ya safari. Wewe ni shahidi unapokuwa unasafiri kwenda mahali pengine, au unapotoka nje ya mkoa huu au nje ya nchi hii, unakuwa na mikakati ya safari hiyo. Unaandaa nauli yamkini ya kukupeleka mpaka kwenye kituo cha basi. Kwa maana hiyo unachukua tena nauli nyingine unalipa kwenye basi ambayo inakufikisha katika safari hiyo unakokuelekea. Na hata wengine walisafiri kwa njia ya anga, wengine walipita navigation kwa njia ya bahari wakaelekea huko wanakoelekea, lakini ni safari. Anayetembea kwa miguu anaenda mahali fulani atafika, lakini yote ni nini? Safari. Lakini anayeendesha gari, anayetembea kwa miguu, wote watafika salama, lakini mwenye gari atafanya nini? Atawahi. Lakini mwisho wa siku watu wote kituo ni nini? Kufika. Kwa hiyo akaniambia kwamba lazima tujue kwamba safari tulio nayo ya kuelekea mbinguni ni safari yenye changamoto sana. Na alisema kwamba duniani tunayo dhiki. Dhiki ipo kubwa sana duniani. Na aliyosema maneno haya ni Yesu. Alisema mimi nitateswa tu kitambo, baada ya siku tatu nitafufuka katika wafu. Na aliwaambia wale wamama, msinililie mimi, si ndio? Walilieni nani? Watoto wenu. Maana watoto wanazaliwa kila siku, tunakuwa na watoto, ni kizazi kinachoendelea. Na leo tutaangalia safari ya Yesu. Safari ya Yesu alipoianza safari yake haikuwa rahisi. Yesu alitukanwa, alitemewa mate, alidharauliwa, na hata alifanya mambo makubwa, lakini watu hawakuona kama amefanya mambo makubwa. Yesu aliye mfalme aliyetumwa na Mungu anateswa na wenye miili hawa wanadamu. Safari ya Yesu haikuwa rahisi kama unavyofikiri. Ndio maana tunaitwa Wakristo. Tunaposema Wakristo, na yeye ni Kristo Yesu. Kwa lugha nyingine, kuna mahali lazima safari yako ipitie mateso na changamoto, sababu Yesu aliteseka, lakini mwisho wa siku alifufuka katika wafu. Ukisoma katika kitabu cha Yohana, ukisoma katika Injili ya Yohana ile sura ya 12 na mstari wa 23. Injili ya Yohana ile sura ya 12 mstari wa 13 23 nasema, Yohana ile sura ya 12 mstari wa 23 nasema, naye Yesu akawajibu akasema, saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. Lakini Yesu akasema, akawajibu akawaambia, saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. Ndio maana tunasema kwamba safari yako utafika salama. Yesu kwa nini anasema saa yake imefika? Aliona kwamba atapita kwenye mateso, atapita kwenye kipindi kizito, atatemewa mate. Na hata wanafunzi wake wale 12 wale, kuna mmoja wapo alianza kumsaliti Yesu. Kuna aliyemsaliti Yesu, kuna aliyemkana nani? Yesu. Lakini Yesu anasema saa yangu itafika tu. Acha mnikane, acha mnisaliti, Anasema saa ya kwake itafika. Yesu ni Mungu, kwa nini anateswa kama wanyang'anyi wengine? Anateswa kama mwizi wakati hajawahi kuua, alifanya mambo mema. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha haya tunaofananishwa na ya Yesu, labda nizungumzie habari ya maisha ya Yesu kwanza, afu kisha turudi katika uhalisia wa maisha yetu kwa namna ambavyo Yesu alituachia. Safari ya Yesu kama nilivyosema haikuwa rahisi. Jambo la kwanza, safari ya Yesu haikuwa rahisi. Jambo la pili, safari ya Yesu ilikuwa ina majaribu. La kwanza haikuwa rahisi, jambo la pili ilikuwa na majaribu. Na hiyo safari ilikuwa na changamoto sana. Jambo la tatu, alidharauliwa. Alidharauliwa. Ehe. Ndio maana nawaambia saa ya kwangu imefika. Nilikuwa pamoja na ninyi kitambo. Kama ni kina binti Yairo niliwafufua, Lazaro pia nilimfufua, na wagonjwa waliokuwa na shida niliwaponya, waliokuwa wameanguka kifafa walipona kifafa chao, waliokuwa wamepoza waliponywa katika magonjwa ya kupoza kwao. Lakini Yesu anasema kwamba saa yake imefika. Safari ya Yesu wakati anaelekea fuvu la kichwa Golgotha haikuwa rahisi. Safari hiyo haikuwa rahisi. Yesu aliteswa. Wakati anaondoka wakasema mtu huyu anaharibu amani ya nchi, mtu huyu amekuwa msaliti. Wakamjaribu kwa njia ya sarafu. Yesu akamwambia, ya Mungu mpeni Mungu, vilivyo vya Kaisari mpeni Kaisari. Maana alitofautisha akasema, habari ya Mungu tumpe Mungu, ya ulimwengu na mpeni Mungu. Sasa hakuzuia watu kutoa kodi, kwamba kama ni kodi toeni. Ndio kusema kwamba hakuna mamlaka isiyotoka kwa nani? Kwa Mungu. Walijua watamkamata, watasema mpeni Kaisari au mpeni Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akasema kwamba apewe nani? Apewe yaliyo ya Mungu, apewe nani? Mungu. Huo ulikuwa ni mtego ametegewa. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa ni mtego mkubwa aliotegewa. Wakaona haitoshi, wakaona kwamba haitoshi, ngoja tumkamate tena. Wakaendelea kumuuliza maswali, eti wewe ni mfalme wa Wayahudi? Asema ndimi mimi mfalme wa Wayahudi. Wala kichaa. Sasa mimi nina nafasi gani kusimama kwenye ufalme kama wewe ni mfalme? Wanasema wewe ni kichaa. Safari ya Yesu. Wanafunzi aliokuwa nao kabla ya kukamatwa, kuna wengine walimkana. Petro alimkana Yesu mara ngapi? Na mwingine aliyemsaliti Yuda, aliyemsaliti ni nani? Yuda, si ndio? Kwa fedha. Aliyokuwa pamoja na Yesu akamkana tena. Petro alisema, mnaona anafanana, yaani hata kutembea kwake ni kama Yesu, na huyo alikuwa ni mmoja wao. Hapana, mimi sikuwa mmoja wao. Mimi mtu simjui kabisa, simjui kabisa, sijui ni wa wapi huyu. Sema jamani, hata kutembea tu nafanana na huyo Yesu, hata kuongea kwako tu ni kama yeye. Maana walipokuwa na Yesu walifanana na Yesu, lakini mwanadamu anasema hapana, sikuwa naye. Safari ya Yesu. Ndio maana tumesema hivi, safari yako, kichwa cha habari kinachosema safari yako utafika salama. Haleluya. Na tukatanguliwa na neno katika Matendo 23, Matendo sura 26 mstari wa 23. Matendo ile sura 26 mstari wa 23, na tusema safari yako utafika salama. Safari ya Yesu anawaambia saa imefika. Wanafunzi wanamkana Yesu, wanamtemea mate, wamemdharau, wamempiga na mijeledi, wanampeleka mpaka Kalvari, wanamtundika kwenye msalaba. Hawaoni tu shida. Biblia inasema baada ya mateso wamemtundika msalabani.
Oh, tetemeko likapiga nchi, wakaanza kusema kumbe alikuwa ni mwana wa Mungu huyu, eh? Kumbe tulijua tu ni mhalifu kama wengine. Biblia inasema nchi yote ikajawa na giza, pazia ya hekalu ikapasuka mara mbili. Askari aliyokuwa chini akimlinda akaanza kuhangaika kama ilivyo kawaida ya mwanadamu, anachukua mkuki anamkita kwenye ubavu ili ammalizie. Bado kuna tetemeko na kusema watu wamekimbia kweli kweli. Yeye anahangaika na limkuki lake, anatimiza sheria ya wanadamu ya askari ili ammalizie nini roho yake. Akamkita ki aliyomkita ubavuni, bila shaka kwamba kulitoka maji na nini na damu, na maji yale yalimwangukia yeye usoni na ile damu ilimnyuzikia usoni. Mara ghafla magamba ya ubinadamu na dhambi vikamtoka, akapiga magoti akaanza kuomba toba Kalvari. Sema kumbe hakuwa na hatia huyu mtu. Oh, anaanza kulia pale, anaanza kulia pale. Wako wapi akina Yuda waliojiua? Walipokea vipande 30 vya fedha ili Yesu tu afe. Lakini nataka nikwambie, safari yako itafika salama. Kuna wapo wanaokwamisha salama safari yako, hawataki kuona ufike salama, wanakusulubisha njiani, wanakukita na mikuki, wanakusema na maneno mabaya. Oh, kuna watu wanaokusaliti njiani. Unajua kuona mnakaa familia moja au mnafanya kazi ofisi moja, kuna watu wanakusaliti. Akienda kule anaongea hivi, akija huko anaongea vizuri, akija huko anaongea vizuri, akienda yani yeye msaliti kila kona. Akiona huku kidogo kunakaa vizuri, basi analala upande huo. Akiona huyu ni bosi upande wake, basi atamlalia bosi na rafiki yake atamuuza. Wakina nani? Wakina Petro wamemkana mtu. Wakina Yuda yuko tayari kusema uongo, akapokea rushwa ya fedha kadhaa ili wewe uteseke, ili wewe ufukuzwe kazi. Wanakutengenezea zengwe kazini ili ufukuzwe kazi. Sikia nikwambie, Mungu akiwa upande wetu, nani aliye juu yetu? Bwana Yesu asifiwe. Yesu alifufuka hajafufuka? Alifufuka hajafufuka? Lakini alifanya nini? Alipita kwenye nini? Sema mateso. Sema hata mimi ni sehemu ya mateso. Kama Yesu alipita kwenye mateso na yaliisha, Biblia inasema baada ya siku ya ngapi? Ya tatu. Biblia inasema Yesu alizama kuzimu, akaenda kumnyang'anya nini? Shetani nini? Ufunguo na nini? Na mamlaka. Ila baada ya nini? Mauti ikiondoka unakuwa na mamlaka. Mauti ikitoweka utakuwa na mamlaka. Kuna mauti ya kiroho ikiondoka utakuwa na mamlaka ya kumnyang'anya shetani nini? Funguo na nini? Na mamlaka alizokamata maisha yako. Maana mauti ya kiroho ikiondoka, lazima safari yako itakuwa salama na tutamnyang'anya shetani ufunguo aliokamata. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Safari yako, sema nitafika salama. Sema nitafika salama. Sasa wakati nikiwa katika maombi nikamaliza usiku, wakati nimelala nikasikia kuna wimbo unaimbwa, tutafika salama kwa uweza wa ukuu wa Mungu na nguvu za Mungu, mtafika salama. Yaani hiyo chorus inarudiwa, tutafika salama, tutafika salama kwa uweza wa Mungu, ukuu wa Mungu, tutafika salama. Hapo kaneno tutafika salama. Tena naambia mtafika salama kwa uweza wa Mungu, ukuu wa Mungu, mtafika salama. Kalimba kale ka chorus kanaendelea, kanaendelea ka chorus kale, nikashtuka usingizini, nikakuta bado na nikaendelea kuimba. Bwana Yesu asifiwe, kwamba Mungu ameshakupa majibu kwa uweza wa Mungu, kwa ukuu wa Mungu utafika salama. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, mateso unayopita leo ya madhaifu na uhalifu na ugonjwa unaokutesa, Au uchumi unaokutesa, au ndoa inayokutesa, au kazini kwako unakoteseka, au majira yote unayopitia. Sikia nikwambie, mateso sio kifo. Mateso sio mlango wa kufa. Au kuumwa kwako leo sio kwamba ndio unakufa. Ni sehemu ya kushiriki mateso ya mkini pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengine unaweza kupita kulipa mateso ya Yesu. Wengine hawajajua, wanajua kama ni shida yake mwenyewe. Kumbe unajaribu kupita kwenye mateso yale yale kama Yesu. Lakini Yesu anasema kwamba ilifika mwisho, mateso haya yalifika mwisho. Alifufuka. Je, ni mashahidi mlisema kwamba alifufuka Yesu? Na kweli Yesu alifufuka. Jambo la kwanza alienda kumnyang'anya shetani nini? Ufunguo na nini? Na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Watesi wako wengi, hawataki kuona unafanikiwa, hawataki kuona unavuka. Wengine toka wameolewa wanateseka kwenye hiyo ndoa. Toka umeingia kwenye hiyo ndoa ni mwiba. Ulivyokuwa binti mdogo au kijana haukuwa na shida, lakini baada ya kuingia kwenye mahusiano yako ndio changamoto zimeongezeka kuliko juzi, kuliko miaka ya nyuma. Au toka ulipoingia kwenye hiyo kazi una changamoto ambayo si ya kawaida. Maana shetani anajua kwamba umebeba destiny yako. Kuna kitu ambacho amekiweka ndani yako. Jambo jingine, kama umebeba jambo la Mungu utalipa gharama. Yesu alibeba jambo la Mungu, alilipa gharama kwa wanadamu. Gharama ya mateso ili wengine wavuke. Uliona kwamba mtu anajitoa mwanga kwenye eneo la ofisi, anaitetea ofisi, anaizungumzia ofisi kwa maslahi ya watu wengine wavuke. Hao wengine ni waoga, wanarudi nyuma, anasema tukisema tutafukuzwa kazi, lakini yeye yuko straight, anazungumza ukweli, anaitetea ofisi, anasema ukweli daima kama maadili ya kazi yake. Lakini hao wanaogopa mwanadamu, wanaogopa na baadaye wanasema huyu ni mbea, ni mnafiki, anajifanya anajua sana. Kwa hiyo unakuta mtu anatengenezewa wakati mwingine zengwe, anafukuzwa kazi. Lakini Yesu anasema kwamba utafika salama kwa ukuu wa Mungu na uwezo wa Mungu katika jina lake takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo safari ya mafanikio ya Yesu ilikuwa ni mafanikio yetu sisi. Ndio anasema kwa kupigwa kwake sisi tumefanya nini? Tumepona. Kwa kupigwa kwake sisi ni wazima. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Safari yako ni salama. Safari ya maisha ina vituo vingi vingi mno mno, hujapata ona. Wengine wanashuka njiani, wamechoka na maisha, anasema najinyonga, bora nife. Safari ya maisha. Mwingine anasema ni bora mara 10 nikahama nikaondoka kwenye mji huu kabisa nikapotea. Lakini wote tuko pamoja safari. Mwingine anasema, wakati mwingine anasema hata kuondoka, mwingine yuko mkoani anasema anakuja Dar es Salaam kutafuta maisha, mwingine anapishana njiani wanarudi. Dunia. Yaani wanapishana njiani. Wakati mwingine anakuja kutafuta maisha, mwingine anasema yamenishinda narudi. Safari. Safari ya mtu ya maisha inategemeana na jinsi unavyojiweka mwenyewe. Yesu anasema kwamba duniani mnayo nini? Jipeni nini? Moyo. Kuna vitu vingine usipojitia moyo utakolapsi njiani. So kuna watu kazi yao ni kuua mioyo, watakupa taarifa mbaya, watakurudisha nyuma. Huko kazini anaanza kukuloga, anaanza kukuchezea, lakini nataka nikwambie kwamba safari yako ni salama. Haleluya! Safari ya kwako ni salama. Mwingine atashuka Morogoro, mwingine atashuka si wapi, lakini wote ni safari, kila mmoja na kituo chake. Anasema mimi naenda Morogoro, anasema angejua mimi ndio naenda Mwanza kabisa. Mwingine anasema Mwanza hapa, mimi Bukoba. Mwingine Bukoba, mimi Ngara kabisa, karibu na mpakani mwa Rwanda na Burundi huko. Mwingine anasema huyu anahangaikia safari ya kwenda mkoani hapa, mimi na safari Ya kwenda Malawi, na yeye anasema ati ana safari. Lakini vyote ni nini? Safari. Inategemea na kituo ambacho unafanya nini, unashuka, pamoja na kituo unachofikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye safari kuna njia. Njia hii ya safari yako uliyo nayo sio rahisi. Kama ukiwa na Yesu sawa ni rahisi. Na hata kama ukiwa na Yesu, wakati Yesu atakuacha kidogo kama sehemu ya kukupepesa kidogo, angalau changamke, uendelee kutafuta uwepo wake zaidi. Itainuliwa miiba ikuchome kidogo, ili safari yako au njia yako ujue kwamba ina miiba au haina miiba. Sasa kama safari ni njia, njia za mtu zinamfanya safari yake aende vizuri. Njia zake, njia za nguvu ya Mungu iliyoko ndani yake, fikra za maisha yake yaliyo mema mbele za Mungu ni njia. Kuna njia za kuwaza maisha yako, yote ni safari, ni njia. Anawaza maisha yake, mbona nimekwama? Kama uliwahi kuona gari imekwama, kakwama kweli kweli, anapiga forward, gari haitoki, anajitahidi kutoka kwenye tope, hawezi, maana shetani amekwamisha safari yake. Njiani kuna wachawi, njiani kuna mapepo, njiani kuna watu wanafiki wasiotaka kuona unafanikiwa, wasiotaka kuona unafika safari yako salama. Na kwenye njia hiyo hiyo wengine watakwambia hapo ulikopita sio sahihi, tudivert tuende upande mwingine, huku ni rahisi sana kuliko huku. So mnachojua njia ya Yesu iko very straight, haina kona, si ndio? Yesu kuko wazi, ni moja kwa moja. Watabalaba tafuta njia hii, hebu jaribu na hivi, jaribu na hivi, utafanikiwa. Safari wewe unahangaika na maisha yako, kuna wengine wanakuloga, wanakwenda kwa waganga, wanakwendea makaburini, wanakuchezea na ngoma, wanatengeneza na jeneza ili ufe. Sikia nikwambia, hutakufa, safari yako ni salama. Bwana Yesu asifiwe. Safari salama kwa uwezo wa Mungu, kwa kuwa Mungu tutafika nini? Salama. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Yohana, ile Injili ya Yohana 12:26. Yohana ile sura 12 mstari 26 nasema hivi: mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Anasema 27, sasa roho yangu imefadhaika, nami nisemeje? Baba, uniokoe katika saa hii. Lakini ni kwa ajili ya hayo nilivyoifikia saa hii. Bwana Yesu asifiwe. 28 anasema, tuende mpaka 28 pale mwisho. Basi anasema, Baba, ulitukuze jina lako. Basi ikaja sauti kutoka mbinguni, imenitukuza nami nitalitukuza tena. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba eneo hili ambalo Mungu anasema kwamba tukimtumikia yeye anafanya nini? Anatuheshimu. Ukisimama na Mungu sawa na kuheshimu, safari ya kwako itakuwa rahisi, utapata majibu kwa wepesi, maana unamtumikia Mungu anakuheshimu. Mungu akikuheshimu na wanadamu atakuheshimu, atakuketisha na wakuu. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu akikuheshimu, hao wachawi na mapepo na nguvu za giza na mizimu atakupata wapi? Watakusumbua sumbua, lakini mwisho wa siku saa yako itafika na utakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Itangazie vita safari yako kwamba umefika salama. Amen. Siku moja Roho Mtakatifu anasema kwamba watu wengi waliookoka wanapenda sana, si kana kwamba wanapenda kwa sababu wanaomba na wanaona vitu vingi sana, wanajua kwamba vitu hivyo huwa vipo wakati wote. Jinsi mtu anavyoviona, jinsi yule mtu anavyoona ile madhabahu ipo wakati wote, Ndivyo ambavyo ile madhabahu itaendelea kumtesa, njia yake itakuwa ni ngumu. Akiona majaribu njiani kila wakati, ifike tangaza mwaka wa Bwana, useme majaribu yangu yamefika mwisho na safari yangu imefika mwisho ya mateso niliyo nayo. Tangaza mwaka wa Bwana kwa jina la Yesu. Litangazie anga la Tanzania mwaka wa Bwana kwamba ni mwaka wa kubarikiwa. Tangazia mizimu inayokutesa, huu ni mwaka wa Bwana kwenye maisha yangu, imefika mwisho. Kama ninakuwa na maluelue katika ulimwengu wa giza, natangaza mwaka wa Bwana kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusimwone shetani kila wakati, tumwone Yesu kila wakati. Yesu akiwepo kila wakati, utamwona ni yeye kila wakati. Na watu wengi hawajajua hili kila wakati. Akiona kivuli cha adui kimekuja kidogo ni changamoto. Kuna wakati hivyo ni vivuli tu vinaanza kuja. Futa vivuli vyote vishindwe kwa damu ya Yesu. Futa kila kivuli. Maana watu wanateswa na vivuli. Mapepo yalishaondoka, wachawi walishaondoka, kilichobaki ni kivuli. Hivi unawahi kuota ndoto mbaya sana afu nashangaa ukiamka unaikumbuka utafikiri ndio iko pale afu mpaka unatetemeka. Si ndio eh? Alafu nashtuka. Niliota kama nimekufa niko kwenye jeneza. Bora imekuwa ndoto. Niliota kabisa gari imekuja, inataka kunigonga, alafu nikajikuta nimegongwa chini, nimejigongwa, alafu nasema Yesu nipokee. Alafu kashtuka Yesu nipokee. Bora imekuwa ndoto. Nilijua nimegongwa kweli. Yesu asante. Kwa hivyo ni vivuli ambavyo vimefanya nini? Vinakuta vinaanza kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaamini kabisa safari itakuwa salama. Lazima kila majaribu na kila njia alizoweka shetani, mwambie shetani, sogea nipite. Sio ombi, ni amri. Toka mbele yangu shetani, njia yangu ni salama. Siku moja ninaomba maombi ya ujasiri. Kuna kitu kinaitwa maombi ya ujasiri. Nilipokuwa nikiomba maombi, nilisema hivi, na nilikuwa na majaribu, nilikuwa nikilala nashangaa mtu amelala kitandani anapumua mgongoni. Unajua ile pumzi ya moto mgongoni, unaona kama kuna mtu anapumulia mgongoni. Alafu ukipiga hivi umuone. Sasa majaribu yamezidi. Mara umelala ilikuwa maana shangaa mguu unapigwa kule ta miaka ya nyuma, mwaka 2010, mwaka 2007 ndio napita kwenye vipindi vigumu. Siku moja nimelala nikajikuta nimegeuzwa pande, yani kama mpira hivi, kama hii simu nageuzwa. Yaani kama vile mpira. Nikageuza kwenye godoro hivi. Na nikanigeuza. Nimekaa kidogo nashangaa kwenye beseni la maji moto unawaka. Hii ni nini? Nikasema hawa watanivuruga. Njia yangu haitakuwa nzuri, nitakuwa nawaza mapepo, nitakuwa napiga tu mapepo, na kazi yangu sio kupiga mapepo. Kazi yangu nayapiga mapepo kwa kipindi, muda mwingine namuona Mungu.
Amen.
Njia yangu haiwezi kuwa ni kupiga mapepo tu. Natamani niongee na Roho Mtakatifu, niseme na Mungu wangu, nimuulize maswali, nimwambie habari zangu, nimwambie habari za dunia hii kwamba dunia iko hivi. Yaani niongee na Yesu kwa furaha, sio saa ya kuona mapepo na wachawi.
Amen.
Nikasema kwenye Isaya 61 pale kutangaza mwaka wa Bwana, sura ngapi watatu pale. Sema hivi, na utangaza mwaka wa Bwana, na utangaza mwaka wa Bwana. Nilipotangaza mwaka wa Bwana, ukisoma katika Isaya 61 pale, angalia mstari wa kwanza mpaka wa 6. Unaweza kaona kutangaza mwaka wa Bwana kwa habari ya waliofungwa, habari ya kufunguliwa kwao. Nikasema na utangaza mwaka wa Bwana. Sasa nimeona wachawi yatosha, nimeona vioja vimetosha. Safari yangu sasa hii ya kuangalia tu mapepo na majaribu imefika mwisho. Nikatangaza nikasema kuanzia leo, oh, niko chumbani hii. Nikaanza kuanzia leo, shetani sikia nikwambie, una macho, una masikio. Mimi sijui una macho na masikio, lakini unajua wewe ni roho na unasikia katika roho. Na nakwambia nikiwa mwanadamu niliomba kwa sura ya Yesu na nikiwa mtumishi wa Mungu, kuanzia leo Nafunga majaribu yako mwisho, sitakuangalia wewe tena. Yaani ukija, hata kama ukija unarukaruka hapa unapiga radi zote, sitakuangalia, nitamwangalia Mungu. Sitaogopa au kuanza kuangalia angalia. Nikawa stable. Usiku umeingia, sikuwa na maluelue. Nikaanza kuonyesha ufalme wa mbinguni, naonyeshwa mambo mazuri, naonyeshwa kanisa linavyokuwa, naonyeshwa kazi ya Mungu, naonyeshwa wapinga Kristo atakavyokuja siku za mwisho, naonyeshwa roho zitakazovamia kanisa. Yaani unaanza kuonyeshwa habari za Mungu, na ndivyo ambavyo tunatakiwa kuonyeshwa habari za ufalme wa mbinguni. Ukija kwenye mioyo, hazina iliyojaa kwenye mioyo ya watu katika safari ya kwao ya kuelekea maisha yao au safari ya kuelekea mbinguni, hazina hii imetishwa, imeharibiwa kila kitu. Mungu akitaka kupitisha cha kwake, anakuta kuna image zingine, anakuta kuna vimadhabahu vimesimama, anakuta kuna roho ya uoga, anakuta kuna mashaka. Ninajua haya mambo yapo, yakija yaje kwa kusudi la Mungu, tuyapige na yaondoke kwa jina la Yesu. Sio kwamba nasema kwamba hayapo, yapo sana, na tena yapo yanasumbua, yanakustress, utashindwa kukaa. Fika sema hivi, sitaki kupoteza muda na kuangalia mambo ya ulimwengu wa giza, nataka nione ufalme wa mbinguni tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu anasema ukimtumikia na yeye atafanya nini? Atakuheshimu. Atakuheshimu kazini kwako, atakuheshimu kwenye ndoa yako, utaheshimiwa katika kila eneo utakalopita, na yeye atakuwa msaada kwenye maisha yako, hata kupungukia. Maana akiangalia anasema, nina mtoto wangu, ninapendezwa naye, moyo wake unapendezwa na mimi, maana ananitumikia, maana ni mwaminifu, hana woga, hana mashaka, yuko pamoja na mimi. Sikia nikwambie, safari yako iko salama, hata wajipange, safari iko salama. Hata wakuloge, hutalogeka kwa jina la Yesu. Hata wakitambika, hutatambikiwa kwa jina la Yesu. Wakifanya mizimu ya kwao haitakupata wewe, maana jina lako ni nini? Moto lao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Safari ya wokovu sio mchezo. Watu wanajua ukiokoka amemaliza. Ukiokoka umetangaza vita. Sikutishi. Ukiokoka umetangaza vita. Kuna watu watakuchukia ambao kutakimani au hakudhani kama watakuchukia. Kuna watu watakwambia unajifanya mlokole. Haki zako zitaharibiwa, vitu vyako vitaharibiwa, vingine vitapotea. Wakati mwingine utaumwa lakini hutakufa, vilivyopotea vitarudi. Bwana Yesu asifiwe. Vya watakatifu vya wakati wa vita, hata kama vikipotea huwa vinarudi. Wao wakiugua wanakufa, sisi tulio na Yesu tunafanya nini? Sema tunapona. Bwana Yesu asifiwe. Wao wakipoteza wanapoteza jumla, lakini tukipoteza vinarudi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nikwambie kwamba songa mbele ya safari ya kuelekea mbinguni. Maisha tuliyo nayo ya kuelekea mbinguni hapa duniani hatuna mji udumuo. Hapa sisi ni wapitaji. Kuna watu tulikuwa nao, hatuko nao tena, hatujui wako wapi. Nyinyi ni mashahidi. Tumekuwa na wafalme wengi duniani walikufa. Kuna watu waliofanya mambo makubwa duniani kwenye Bible hii, wametuachia maandiko, lakini wamefanya nini? Wakina Stefano walipigwa mawe, kuna wengine walikatwa vichwa, kuna wengine walitumbukizwa wakayeyushwa kwa ajili ya Injili, ili mimi na wewe tupone. Kuna wengine walikatwa vidole kimoja baada ya kingine, ambia mkane Yesu wako usiandike Injili. Wakina Paulo walikuwa kwenda Korintho na maeneo mengine, maeneo ya Sardi na maeneo mengine, walipita kwenye vipindi vigumu, na hata kwa mwingine chombo chao kilipotea baharini, wakawa wanaenda na monsoon mood, wanaelekea kule na hizo walikuwa wanatumia winds, monsoon winds ambao walikuwa ni mashua wanazosafiri kwa kutumia pepo za season, lakini kwa ajili ya kutafuta uso wa kupeleka Injili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nataka nikwambie kwamba hapa duniani hatuna mji udumuo, ndio safari ya kuelekea mbinguni. Safari yako ya kuelekea mbinguni ipo, ila hautakufa kabla ya wakati kwa jina la Yesu.
Utakula mema ya nchi, utaona watoto wa watoto wako kwa jina la Yesu. Haleluya! Lakini mpango wetu wa safari ya kuelekea mbinguni haujaahirishwa, uko pale pale. Ishi maisha matakatifu, utakula mema ya nchi. Haleluya! Ishi maisha matakatifu, utakula mema ya nchi. Mungu hatakuacha. Kila utakalolifanya litabarikiwa. Hata kama limekwama leo, kesho litakuwa salama. Hata kama hujapata leo, Mungu atakupa kesho. Nataka nikwambie kwamba Mungu hajawahi kumwacha mwenye haki, hajawahi kumwacha mwenye haki wake, hajawahi kumwacha mwenye haki. Hutaachwa, vilivyopotea vitarejeshwa. Safari iko pale pale, watarejesha kwa machozi, watarejesha kila kitu, watarejesha vyote. Bwana Yesu asifiwe. Malipo ni hapa hapa duniani. Kuna wakati mwingine watapigwa kwa ajili yako. Tukiwa kwenye safari hii, wanakutesa, lakini anaanza kupigwa, hajui ni kitu gani kinachompiga, maana amekusema sana, amekudharau sana, wamekucheka sana, wamedhulumu haki yako, wamekusengenya, wamekuharibia uchumi wako, wamefanya kila kitu, lakini malipo ni hapa hapa, yaani kabla hata ya hiyo huo moto wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Mtumikie Yesu kwa uaminifu, utakula mema ya nchi na mbinguni utaenda na haki yako utalipwa, kila kitu utalipwa. Yesu atafanya kila kitu kwa wakati na majira yake, usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akiwa upande wako, ni nani aliye juu yako? Jinsi ulivyo leo utakuwa hivi kesho. Kesho yako ni nyingine. Kuna wakati mwingine sema nataka nizaliwe upya, yaani navua gamba la mwili. Una uwezo wa kuvua hilo gamba lilo nalo na kutengeneza maisha mengine ya kwako, kwamba yale maisha ya jana niliyoishi yale siyahitaji. Hii safari niliyo nayo hii ya kwenda namna hii, nataka nianze upya. Jana sitaishi leo, kwa hiyo jana ya jana hiyo niache na ya leo ni mapya. So kila siku kwa mtu ni good morning, every day ni asubuhi, si ndio? Kwa Mungu kila siku ni saa ngapi? Asubuhi. Lini safari yetu itakuwa asubuhi? Safari za watu wengi zimekuwa jioni, kila siku ni jioni linazama na hamna faida, hamna profit yoyote. Mwambie Yesu, asubuhi moja nibariki, asubuhi moja fedha yangu irudishwe, asubuhi moja afya yangu irudishwe katika safari yangu, asubuhi moja ndoa yangu na mipango yangu ikamilike, asubuhi moja. Inawezekana. Kiri na utangaze mwaka wa Bwana kwenye maisha yako. Tangaza mwaka wa Bwana na kusema kwamba sitakuona shetani na ufalme wako na majeshi yako. Tazama mambo ya kale, oh, sitayakumbuka tena, maana yatanirudisha Misri. Sitakumbuka tena utumwa, bali nitakuangalia wewe Bwana, nitakuangalia mpaka nione ukinibariki. Kila siku tunabarikiwa na kila siku tunasonga mbele katika safari kuelekea mbinguni. Ila ujumbe wa mwisho, mwambie Bwana Yesu, katika safari yangu naomba mimi na nyumba yangu mwisho wetu uwe mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wetu uwe mzuri. Kama ni uzima wa milele, twende wote. Mimi na nyumba yangu tukaone uzima wa milele. Mimi na familia yangu tukaone uzima wa nini? Wa milele. Mwisho wangu uwe mzuri Bwana, niweze kuona uzima wa milele baada ya maisha haya. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana ukawa mpambanaji wa neno la Mungu vizuri, lakini mwisho ukawa mbaya, kama yule mama wa Rwanda yule ambaye alifanya kazi ya Mungu vizuri kweli kweli, lakini kwa ni mtu wa kubebebeba vitu, ana upako wa nguvu ya Mungu, yaani akikwazwa kidogo anabeba. Hajamwanga, yaani yeye tumaini liko kwa wanadamu, anaweza kukosoa na wanadamu kama ndio dunia nzima imemwangukia, kama amedharauliwa, kama amekataliwa. Yule mama kilichomuua ndio hicho. Ameenda hospitalini anaumwa, wapendwa hawajaja kumuona, wana fellowship. Asema jamani, Mimi ni msaidizi wa askofu, tena na upako. Yaani hata askofu hajaja kuniona, hata wapendwa hawajaja kuniona. Akaingiwa na nini? Na roho ya uchungu. Uchungu ulivyomzidi, pressure ikashuka, akafa. Watu wakashangilia, wakajua mtumishi wa Mungu ametolewa. Alikuwa na upako madhabahuni, alikuwa akiomba masaa mangapi, alifanya ishara na miujiza, wanajua yuko mbinguni. Kumbe kakosa meno. Last time. Kitu kidogo tu, hajapelekwa matunda na maji na juice na kuambiwa pole. Jitie moyo mwenyewe, songa mbele. Ukisubiriwa kutiwa moyo na watu, kwa kila mmoja majanga. Wengine wanateketea, bora kwako. Nani atakiwa kutia moyo? Mwambie Yesu ashuke ndani yako, Roho tu akutie moyo, songa mbele. Kana usubirie utiwe moyo, sina ndugu yako, sina na nani, sina wewe, usubirie huko hospitalini hujaja kuona, yani hata mnaja kuniona nani? Jitie moyo, mwambie Bwana, naomba nipone nirudi nikaone ndugu zangu katika Bwana, tukasonge mbele, tukafanye kazi ya Bwana pamoja. Jitie moyo. Mama huyu kafa. Yule baba alikufa kwa ajali ya bomu la ajali, vita ya halaiki ya kimbari huko, walikuwa na uwana huko Rwanda kule. Ya wakati wa sasa amekufa, amefufuka. Yesu akampeleka katika roho, akamwambia natamani kumuona fulani, msaidizi wangu alikufa. Asema Bwana, hayupo uzimani huyo. Hey, kwa nini? Haiwezekani. Haiwezekani Yesu, haiwezekani. Nilikuwa namwachia kanisa, ana upako, anatunza kanisa. Imekuwaje? Anasema alikuwa na tatizo la kubeba beba vitu, alikuwa bado hajawa delivered. Ehe, nini kilichomfanya mpaka akaingia huko? Huyu bwana alikasirika, akawachukia waumini na wapendwa wake kwa sababu hawajaja kumwona wapi? Hospitali. Akakasirika, sema sitawasamehe na ngoja nikirudi watanitambua mimi nani. Ndio hicho alichokisema. Asema kilichomfanya asione uzima wa milele ndio hicho. Vitu vingine 100%, kila kitu alifanya kazi kwa unyenyekevu, lakini alikuwa na tatizo la, unajua kuna mtu mwingine anapenda kupetwa petwa eh? Si ndio kuna watu wana hizo vitabia eh? Kwamba anapendwa, yani akipata shida mfike pale mpige na magoti, si ndio? Pole, mkae na mkeka, mkikali sali moja anasema walikuja kunisanifu. Bora wasingekuja kabisa. Si wapo hawapo? Sasa kuna watu wa namna hiyo ambao maisha yao wanapendwa, yani kila kitu atengenezwe tengenezwe tu yeye. Inawezekana watu wana changamoto hapa mjini, kuna shughuli na hiki, wakimbizana huku na huku na huku. Kilichomkosti yule mama ni hicho. Vitu vingine, kuhubiri safi, maombi safi, kushuhudia safi, kilichomfanya roho ya kutokufanya nini? Kusamehe. Tusamehe wapendwa, usibebe vitu, jifunze kuachilia. Usibebe kitu, jiachilie mbele za Bwana. Mtu akikuudhi, liachilie hapo, songa mbele. Maana kuongezee mzigo wala kuongezee maisha. Wewe liachilie hapo, mwambie Mungu, chukua yale yaliyo mema, lililo bovu liache. Usikatae maneno ya mtu, msikilize. Kilicho chema kibebe, kilicho kibaya sio chako kiache na kisikuumize. Utaishi maisha mazuri yenye baraka na utamcha Yesu na atakuwa upande wako, hata kupungukia. Utakuwa safi kuelekea mbinguni, maana moyoni mwako anasema mimi sitaki kujua habari za shetani, nataka kujua habari za ufalme wa mbinguni, kwamba yeye aliyeniweka duniani atanifanya, atanishindia na mishale ya kuzimu na mishale ya mapepo na wachawi na washirikina na nguvu za giza. Aliyeleta duniani ameleta kwa kusudi, na safari yako itakuwa salama na mambo yako yatabarikiwa tangu sasa na hata milele, na utamshangaa Bwana Yesu akizidi kukuinua katika maisha yako. Amen, amen. Bwana Yesu, nakushukuru kwa upendo wako, asante kwa neema na rehema. Umekuwa pamoja nasi katika safari hii ya neno la uzima, na nakuomba safari ya kuelekea mbinguni ukatusaidie, Ili tufike salama. Safari ya duniani tulishaianza, tupo nayo, miaka inasogea, siku zinasogea. Ni safari Baba, hii ni safari kabisa. Wote tuko kwenye usafiri mmoja, na usafiri ni wa kwako. Gari tulio moja ni moja, gari la kwako Yesu. Tumepanda na wewe ndio dereva wetu Yesu, unatuongoza salama. Lakini wanadamu wenye miili kuna wakati wanafika njiani wanashuka bila sababu. Kituo chake sio mahali pa kushuka, anashuka tu. Wengine wanachoka, nawaambia msishuke njiani, sogeni mbele. Wengine wanashuka njiani kwa ajili ya kutafuta mkate, kwa ajili ya shida mbalimbali, kwa ajili ya kuumizwa na ndugu, wameshindwa kusonga mbele. Na wengine wamekufa kabisa, tukawazika na gari ikawa inaendelea na wakazikwa njiani. Yesu, naomba tusaidie, safari ya kanisa iwe salama, safari ya taifa la Tanzania na watoto wetu iwe salama, safari ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iwe salama, safari ya serikali yetu iwe salama katika vizazi vijavyo, hata kama sisi hatutakuwepo kipindi hicho. Tunaomba Bwana, safari iwe salama, safari ya taifa la Tanzania iwe salama, safari ya taifa la Tanzania na vijukuu na vitukuu, hata kama tutakuwa tumefutika, safari ikawe salama. Safari ya vizazi vyetu na watoto wetu ikawe salama. Safari ya uzao wa tumbo lake ikawe salama. Safari ya kazi yake alionao kwenye ofisi hiyo ikawe salama. Safari ya ndoa yake ikawe salama, wasiachike au wasiachane njiani, na wasiofunga ndoa kafunge ndoa, safari iwe salama. Safari ya watoto kwa habari ya masomo yao iwe salama kwa kila mtoto. Safari ya kila mmoja iwe salama. Baba, tunaliinua jina lako. Baba, tunalibariki jina lako. Asante kwa upendo wako, asante kwa mamlaka yako Bwana. Tunaliinua jina lako, uendelee kuwa pamoja nasi tangu sasa na hata milele.